Mzizima Dabi siku ya hii leo, klabu ya Simba wanakwenda kujiuliza. Hii ni baada ya kupoteza alama tatu mbele ya Raja Casablanca kwenye mchezo wa kombe kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na sasa kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Azam FC, mchezo ambao wanahitaji alama tatu. Wanasema kwamba hawahitaji tena aibu ambao waliweza kuipata kwenye mchezo uliopita. Mwalimu Robertinho tayari amekuja na kikosi ambacho anaamini kwamba kitakwenda kumpa alama tatu. Kabla hatujakwenda kuangazia kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Azam FC, kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media, naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie kikosi cha Simba. Mwalimu Robertinho amekuja na mfumo wa 4-2-3-1, ni mfumo wake pendwa kwenye mchezo aina yoyote ule. Na kama kawaida golini ameanza na Aishi Manula. Aishi Manula tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote, licha ya kufungwa kwa mechi za hivi karibuni kwa upande wa klabu ya Simba, lakini uimara wake haupotei kutokana na saves nyingi ambazo amekuwa akizifanya kwenye kila mchezo. Shomari Kapombe, beki wa pembeni kulia. Shomari Kapombe tunafahamu moja ya beki wa kulia ambaye amedumu kwa muda mrefu ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Umahiri wake na ubora wake ndicho kitu pekee ambacho kwa upande wake anaendelea kujivunia. Mohamed Hussein Zimbwe JR. Mohamed Hussein ataonekana moja kwa moja kwenye eneo la beki ya kushoto. Tunafahamu ni beki ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu, ni beki ambaye amekuwa na msaada ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo mabeki wa katikati yupo Henoki Inonga. Henoki Inonga ambaye tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote, amekuwa na msaada ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo Joash Onyango naye pia ataonekana moja kwa moja kwenye eneo la beki ya kati. Na kwenye eneo la ulinzi mambo yapo namna hiyo. Hebu twende tutazame moja kwa moja kwenye eneo la viungo kwa upande wa klabu ya Simba. Eneo la viungo wa katikati kama kawaida wapo viungo wawili. Hii leo amekuja na Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude tunafahamu ubora wake na umahiri wake. Mchezo uliopita dhidi ya Raja Casablanca, baada ya kuingia akaonyesha kwamba Jonas Mkude ni yule yule na aliweza kuonyesha ubora. Hivyo kwa upande wa mwalimu ameona ni wakati wake pia kuweza kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo Mzamiru Yasin atakuwepo kwenye eneo hilo akisaidiana na Jonas Gerard Mkude. Hivyo kwa upande wa mwalimu Robertinho anaona kwamba namna hiyo kunaweza kukampa msaada zaidi. Lakini Clatous Chota Chama yupo kwenye eneo la kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji. Tunafahamu bora wake na umahiri wake mara zote, amekuwa ni mchezaji ambaye yupo vizuri kweli kweli. Lakini pia Kibu Dennis Kibu D, kwa upande wa mwalimu Robertinho ameona kwamba ni wakati pia wa kumpa nafasi Kibu Dennis aweze kuonyesha kile ambacho alicho nacho. Hivyo mwalimu ameona ni wakati mzuri wa kuonyesha kwamba yeye pia anaangalia wale wachezaji ambao wanakuwa na msaada. Lakini pia Saido Ntibanzokiza atakuwa akitokea kwenye eneo la winga ya kushoto. Hii leo utakuwa na mabadilishano ambayo watakuwa wanafanya yeye pamoja na Clatous Chota Chama ambaye anacheza nambari 10. Lakini pia Jean Baleke Oto kama kawaida yupo kwenye eneo la ushambuliaji. Mchezo uliopita kuweza kuanza kwenye mchezo ni kwenye upande wa ligi ya mabingwa, lakini kwenye upande wa mchezo huu dhidi ya Azam, mwalimu Robertinho anaona ni wakati pia kwa upande wa Jean Baleke aweze kuonesha kile ambacho alichonacho, na hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kinaangaziwa dhidi ya Azam.